Chini. Kwanza wale wanyama wenyewe walivyoona hivyo walirudi nyuma. Huwezi amini, mpaka simba mfalme wa mwitu wa msitu sijui wa nini alirudi nyuma. Wale nyoka walivyoshuka pale, kwanza walishuka mbele yangu pale, walivyoshuka huku wanawaangalia sasa wale wanyama, wakatoa milio fulani, sauti fulani hivi za ajabu. Wale nyoka midomo yao inatoa vitu kama mvuke, kama upepo hivi, yani wana ghadhabu. Nikasema sasa hapa nina jeshi. Pale pale nikataja jina la kundi la wale nyoka. Wale nyoka wote sita wakanigeukia. Walivyonigeukia wale nyoka, nikawaamuru sasa. Kaambia mimi nina mamlaka ya kuamuru na kuzungumza na nyinyi. Nyinyi ndo mtakuwa wasimamizi wa hao viumbe wengine, mtawasimamia kulingana na maagizo jinsi nilivyopewa, na mimi sasa hivi ndo mtapokea oda yangu. Mpo hapa kwa ajili ya kunilinda kivyo vyote vile, iwe ni kwa shida, ni kwa raha, ni kwa nini. Nikanuia sasa vile vitu ambavyo nataka wale wanyama wao wananifanyia, iwe ni kwa shida, kwa raha, mnatakiwa muwe na mimi. Basi wale nyoka baada ya kuambia vile, wakageuka kuangalia wale wanyama. Wale nyoka wakateremsha vichwa vyao chini, wakaenda wakajiunganisha pamoja na wale wanyama kule, wakawa wamegeuka sasa wananitizama mimi. Nikawaamuru pale pale, nikamwambia kuanzia sasa ninawaamuru, vichaka vyote vilivyoko hapa ndo makazi yenu, na mtaishi pasina kuonekana katika macho ya kawaida. Baada ya pale, wale simba wakapita njia yao, sijui walienda wapi, lakini niliwaamuru kwamba vichaka vilivyopo mazingira haya ni halali yenu na ndo nyumba zenu, mtaishi. Kwa hiyo waliishi mazingira yangu pale pale, ila walikuwa hawaonekani katika macho ya kawaida kama mimi yani nilivyo, sionekani kwenye macho ya kawaida. Wana kijiji pale hawanioni, wanajua mimi nilishahama, lakini kumbe naishi. Basi siku zikawa zimekwenda zimekwenda zimekwenda, nikafikiri ile hali ya akili yangu kutokuwa sawa ilishagaondoka. Siku moja nikawa natembea sasa, katika matembezi yangu tu kawaida, natembea tembea tu usiku tembea, nikafika sehemu nikakuta kuna msiba, watu wamekaa matanga, yani msiba, watu usiku wamewasha vikome, wanaota moto. Nikapangalia pale kwenye ule msiba, nikajiongea kwenye msiba pale na njaa sasa. Fika paka kwenye msiba pale, nikaenda mpaka sehemu ambako kuna mafiga, nikafunua masufuria yale, nikafunua funua masufuria. Kumbuka kwenye msiba wanakuja watu tofauti ambao wewe mwenyewe huwezi kukalili wala huwezi kujua huyu ni mshirikina, huyu ni mganga, huyu si ni jini, huyu ni nani. Hata kwenye jamii ambayo tunaishi tunachangamana sana na majini. Anaweza akachukua hata sura ya mtu akaja akaishi labda na jamii kwa sura ya mtu fulani. Hivyo ni vitu ambavyo vinawezekana. Sasa baada ya kufika pale nikafunua funua, nimefunua funua sasa nashangaa kila sufuria nalofunua hamna kitu. Kila sufuria nalofunua hamna kitu. Ina maana hawa watu wamekula nini sasa? Sufuria jeupe. Sijakaa sawa. Nasikia nyuma yangu kuna mtu ananiambia, ungekuwa una njaa ungekuja kwa utaratibu tu ukaomba chakula ukapewa na ukala, lakini kwa kuwa wewe hauna utaratibu na hauna ustaarabu, hicho chakula huwezi kukipata. Nilipogeuka nikakuta kuna bwana mmoja anaongea, alikuwa ameshikilia mwiko, alikuwa ni mmoja kati ya wapishi. Nikamuuliza, kwani ni nani? Wewe unaweza kuniona mimi? Yule bwana akaniambia, mimi ni mshirikina mwenzako, lakini sasa wewe umekosea hapo, umekuja bila utaratibu. Kumbuka watu wapo kwenye majonzi, wapo kwenye msiba. Ikitokea wamekuona mtu amekuona mtu tofauti na mimi, inakuwaje? Utaleta mtafaruko hapa. Yule bwana nikamwambia, bwana, mimi na njaa kiukweli, nilikuwa naomba unisaidie, kama wewe ni mtu kama mimi, kwa sisi watu tupane bwana. Akaniambia tunatupana, kwa nini tusitupane? Tuna uwezo wa kutupana na tuna uwezo wa kusalitiana, endapo kama kila mtu atakuwa anataka mambo yake yawe vile anavyotaka yeye. Tukiwa hatuna umoja, tuna uwezo wa kusalitiana, na ni ukweli siku zote mpaka leo hii ninavyotoa hii story hapa, washirikina hawajawahi kuwa na umoja. Yaani eti mshirikina wa hapa wa mkoa wa Shinyanga akawe na umoja na mshirikina wa ukoo wa mkoa si wa Geita au wa Mwanza wa wapi. Kila washirikina wana sheria zao na misingi yao, na yani kila washirikina wana serikali zao na wao pia.
Kwa hiyo huku unakuta wana sheria yao hii na huku hii, huku hii, huku hii hivyo. Basi baada ya kuniambia hayo maneno pale, akaniambia basi kusaidia mimi, ngoja nikupatie chakula wewe uondoke. Yule bwana akawa ameingia sehemu, akatoka na mfuko. Ule mfuko ulikuwa na nyama, ulikuwa na wali, vitu, kuna vitu vitu kachanganya akanipatia. Sababu vijijini wanakula sana nyama. Akaniambia bana, wewe nenda kale. Sasa yani nikawa maisha yangu sijazeeka, ila ninaishi kama mzee. Yale maisha ni maisha fulani ya kujikatia tamaa. Yaani mwenyewe tu unajikatia tamaa na maisha yako. Basi nilirudi nyumbani nikala chakula pale, nimekula, nimemaliza kula chakula, nikaingia ndani nikaa nimelala. Sasa siku zilivyokwenda kwenye ile nyumba yangu, baada ya kuonekana hakuna mtu anaishi, serikali ya mtaa ikachukua lile eneo kwamba hili ni eneo la serikali ya mtaa, itakujaga kujenga ofisi. Umeona? Baada ya kufanya vile, mwenyekiti wa mtaa akaleta mpangaji, akampangisha kwenye ile nyumba ambayo mimi ndo ninaishi kwa kuto kuonekana. Sasa baada ya kuletwa yule mtu pale, mimi ni kwanza siku hiyo nilikuwa sipo, nimekwenda kwenye matembezi yangu mchana kama kawaida. Nilikuwa napenda sana mchana kwenda kutembelea sehemu ya bustani yangu kwenye ule mto. Nilikuwa napenda kwenda kuketi pale huku nikiwaza mambo yangu, nikifikiria vitu vyangu. Sasa wakati narudi, kwanza nilipofika tu hivi nikahisi nyumbani kuna kitu, ndani kuna kitu. Ghafla nikasikia sauti, watu wanaongea, wanatoka nje. Sasa nao nikamuona mwenyekiti wa mtaa, nikamuona mtendaji, nikawaona na hao baadhi watu wa viongozi, mabalozi, nikawaona pale. Alafu nikaona kuna mzee fulani yuko yeye, mke wake, yuko na watoto wake na wajukuu, yani ilikuwa ni kafamilia. Ile nyumba ilikuwa na vyumba viwili na sebule na jiko kwa nje. Sasa mazungumzo yalikuwa yakizungumzwa pale kwa huku mbali nikawa siyapati vizuri, sielewi kwa sababu wanaongea ongea. Ikabidi sasa niamuru mmoja kati ya wale nyoka wangu popote alipo, nikataja tu jina la ile kundi, namhitaji mmoja wenu popote alipo asogee hapo walipo hao watu, asikilize kila kitu, kwa sababu mimi ningekwenda pale, unajua binadamu sisi tuna udhaifu bwana. Unaweza ukafika hapo ukasikia kuna maneno fulani labda yamezungumzika, ukaona wanataka tena nyumba yangu wachukue, ukajikuta mara umeonekana umeongea au umetukana, umetoa tusi lolote au umeongea chochote. Yule nyoka nikaona ametoka kwenye kichaka spidi spidi haraka sana, akafika mpaka kwenye miguu ya mwenyekiti pale, miguuni kwa mwenyekiti, akafika pale akatulia. Mwenyekiti huko anaongea haoni chochote, yani hawaoni. Mwenyekiti kaongea pale, anamwambia yule bwana, kuanzia leo sasa hii nyumba itakuwa ni ya chini ya uangalizi wako na familia yako mpaka pale ambapo tutaihitaji, tutakapopata fungu la kujenga ofisi ndio tutakutoa, tutajenga ofisi ya serikali ya mtaa. Yule bwana akakubali vizuri, yeye akawa mwangalizi ile nyumba, kaachwa pale. Mwenyekiti akawa ameondoka. Yule bwana akaingia ndani. Alipoingia ndani akatoka na fyekeo, akaanza kufyeka fyeka majani pale, kafyeka fyeka majani, kafyeka. Ila sasa akafyeka majani we, aliyafyeka majani vizuri kabisa. Kichaka kikawa kimeshuka. Kile kichaka mimi nikanena maneno yangu tu pale, kile kichaka nikakirudisha. Ila yeye kwa akili yake na kwa mawazo yake, kila anapoingia na kutoka anaona kichaka kiko vile vile alivyokifyeka, kiko sawa. Lakini mimi pale nimerudisha makazi ya viumbe wangu, wanaendelea kuishi bila kuonekana pale pale. Basi ilipokuja kufika usiku, wakati huo mimi ndani sijaingia, mimi niko nje tu. Ilipokuja kufika usiku, yule mzee akawa ndani amelala. Sasa nikaona si busara mimi kuingia ndani kulala eti na watoto huyo mzee, au niingie nilale, amelala na huyo mke wake afu ni mzee, siwezi. Ikabidi sasa nikae pale chini ya ule mti wangu mkubwa, ule mti wa mwembe, nikaa nimekaa pale chini nafikiria sasa nitaanza kuishi wapi, nitalala wapi. Nikalale sebuleni, nikaona hapana, unaweza ukalala ukajisahau, mwisho wa siku ukashangaa hata kuna vitu vimeingiliana ukaonekana.
Ni kuishi kwa tahadhari. Kwa nimelala pale pale chini ya ule mti, nimeketi. Kalala hapo hapo. Nimekuja kushtuka usiku umekwenda sana. Yaani pametulia. Nimekuja kushtuka hivi nashangaa nimezungukwa na majoka makubwa. Sasa majoka tena vipi? Nikashtuka sana, nataka kukurupuka, niliruke joka moja, nikashangaa limeniloa likaniangusha chini. Nilivyolitupa pale chini, naanza sasa kushangaa, najiuliza, nikataja jina la lile kundi la wale nyoka wangu, nikataja lile jina, nikashangaa wakatoa milio hao nyoka walioko hapo. Walivyotoa milio ndio nikajua kumbe ni wao. Sasa mimi nilitaka nikimbie, wao wakawa wamenirudisha, mmoja akanirudisha kwamba uko sehemu salama. Nikawa nimeketi pembezoni. Sasa nikaanza kuona wale wanyama wanakuja, simba, mbwa wale wa miguu miwili wanarukaruka tu hivi kama ndege, mbwa anarukaruka yani na kichwa chake hivi anakuja. Wakasogea wanyama tofauti pamoja na wadudu, tandu, nge, wakaja. Ile sasa ndio ikawa kampani yangu, ikanizunguka pale, ikanitengenezea mazingira ya mimi kulala usingizi mzuri pasina kuwa na mawazo. Na nikalala kweli. Palipokuja kukucha ile asubuhi asubuhi mida kama saa 11, ilipokuwa sikuwa na saa, ilikuwa mishale kama saa 11 moja hivi kwa muda nikiukadiria. Chukua muda nikaamka. Sasa nikapata oda nyingine. Hiyo ilikuwa ni saa 7 za mchana. Naambiwa unatakiwa kwenda kwenye ofisi, kwenye shule. Hiyo shule kuna mtu ambaye amekuja pale kwa ajili ya kuombea, amekuja kuombea pale, sijui amekuja kwa ajili ni mganga, amekuja kwa ajili ya kuondoa majini ambao wanaishi, mapepo ambayo yanaishi shuleni pale, kwenye miti, kwenye madarasa. Unajua shuleni bana ni sehemu ambapo wanakutana watu tofauti na wanakutana watu kutoka koo tofauti. Shuleni unaweza ukawa mnasoma na washirikina, sina sio, inaweza kaa shuleni kuna washirikina wapo wanasoma pale. Shuleni kuna watu wa kila aina, kuna majini wapo wanasoma, watu wa aina tofauti tofauti wako wanasoma. Nikaambiwa saa 7 mchana unatakiwa uende pale, na ni kweli ilipofika saa 7 mchana nikawa nimekwenda mpaka pale na usafiri wangu. Nilipofika mpaka pale shuleni nikatua, wanafunzi wako darasani wote, kaangalia mazingira yale. Baada ya kutizama yale mazingira, nikaingia chooni. Nilipoingia kwenye kile choo cha ile shule, nikaanza kusikia milio, vitu vinalia, vinaomba msaada, tunaomba utusaidie, usituteketeze, tunaomba utusaidie, tunaomba msaada wako, vinaniomba msaada. Sauti nazisikia ila sioni kitu. Nikajikuta nimenyoosha mikono yangu, yaani mikono yangu nilinyanyua tu mikono yangu, nilikuwa nimeweka mikono chini, nikainyanyua mikono juu hivi, vikatokea kitu huku kama yai na huku kitu kama yai jeupe. Alafu vile vitu nikavinenea maneno fulani, afu nikavipasua chini. Ilikuwa ni mayai, nikayapasua chini. Nilivyoyapasua sasa ule ute, baada ya kutoka ute, yaani kwanza nilipopasua ulitoka ute ule ute baada ya kutoka uliyayuka, yaani kama vile pale chini kulikuwa na moto, ukaunguzwa ule ute ukagandana, kitu kama katokea kitu fulani kama mvuke pale juu, ule mvuke ukasambaa. Sasa ule mvuke ukawa unakwenda unaingia kila mlango wa choo, unaingia kila mlango wa choo, kila mlango wa choo. Ile milio nikasikia inaniambia asante, tunashukuru kwa msaada wako, umetusaidia, tunaendelea kuishi. Si sasa ile mimi natoka pale kwenye ile choo na kwenda kurudi kule nilipokuwa ninatakiwa niondoke, nakutana na mtu amekufa katikati ya uwanja ambapo nilishuka mimi pale, kuna mtu kadondoka pale amekufa. Naenda kumwangalia yule mtu nakuta ni mbaba fulani tu hivi, yani ambaye alikuwa si mtu wa ushirikina shirikina sana. Yeye ndo alikuwepo kwa ajili ya kukamata yale mapepo yaliyoko kwenye ile shule, kwa sababu wanafunzi walikuwa wanapandisha sana majini kwenye ile shule, na walikuwa wanafunzi wanapata madhara, wanafunzi wengine mara wanauawa tu, wanafunzi wanakufa kufa tu usiku, mara Usiku ile shule, mara watu wengine wanasema wanaonaga usiku na miti inatembea, ni vitu ambavyo vinazungumzika, mara kuna miti inaongea, majini hayo. Sasa yule baba alikuwa amekwenda kwa ajili ya kuzuia kile kitu, kuondoa taharuki kwenye kijiji. Mimi nikajikuta mimi nimeenda kuyasaidia yale majini na yule mzee amekufa. Kile kitu kiliniuma sana. Nikaa nimetoka pale, nikarudi mpaka kule kwangu sasa. Kama kawaida nikafikia kwenye mti wangu, yule mzee yuko anapiga stori na familia yake, mimi namwangalia tu. Nikaa nimeketi pale. Yaani kama vile mfu sasa, mfu ambaye anaishi kwa roho. Ila bado nipo duniani. Sasa bana, wakati nimeketi pale najilaumu, najilaumu, najilaumu. Niko na wanyama wangu wako pale wananilinda. Kila ikifika usiku wanakuja wananizunguka kwa ajili ya kunipa ulinzi, nilale, yaani nijione kwamba niko salama, nilale usingizi mzuri. Basi maisha yangu yakawa ni ya shida, nimepitia shida, lakini sasa vitu vyote nilikuwa kwa nini naua? Kwa nini kila mimi nikifanya kitu kinasababisha mauaji? Mimi sio mtu wa kutoa hukumu kwa watu. Kwa nini nakuwa hivi? Sababu yote hiyo imeanzia mbali mbali sana. Ushirikina. Ushirikina unaendaga unamtengenezea mtu kitu kinaitwa hasira na jealous kwenye akili yake. Unaweza ukajikuta unaingia bifu na mtu ambaye hata hahusiki kabisa kwenye maisha yako. Basi baada ya pale mimi kaa nimepumzika. Sasa wakati usiku umekwenda, nakuja kushtuka, nikakuta nyoka mmoja kati ya wale nyoka walikuwa wanakwenda wanakuwa karibia kila wiki, kanizunguka, kanibana, yani hivi, yani kanizunguka, ananipatia mimi joto, nimelala. Yule nyoka nimelala, nimemuegemea yeye. Sasa nakuja kushtuka na ili nijigeuze hivi, nashangaa kama nimefungwa. Kufungua macho hivi nakuta ni yule nyoka. Nikamwambia nifungue, niachie. Yule nyoka akaniachia, nikawa nimegeuka. Nilivyogeuka akaja pembezoni huku akawa amejikunja kunja, akaja akalala pembezoni kwangu. Nikawa nimemuegemea pale juu yake kama nini, kama mto. Nikawa nimelala. Nimelala, lala, lala. Nikaja kushtuka kama vile kuna kitu kiliniamsha. Nilivyoshtuka hivi yule nyoka sikumkuta pale, hapakuwa na kitu kabisa, kweupe. Nikasikia sauti inaniambia kazi unazozifanya zinampendeza sana baba, kwa hiyo cha kufanya unatakiwa utoke hapo uende moja kwa moja mpaka kwa mzee fulani, unatakiwa uende ukayatoe maisha yake kwa kumfungia kifurushi, na vifurushi unajua kuvitengeneza. Na ni kweli. Baada ya kumaliza tu ile sauti kuondoka pale, nikanena maneno yangu fulani. Yakaja tu kuna maneno, ile maneno ambayo nilikuwa nikiyanena kwa wakati huo ni tofauti na maneno nilikuwa nikiyanena kwa mara ya kwanza. Baada ya kunena yale maneno, akatokea kitambaa cheupe kina vitu pale. Kulikuwa na kucha pembeni, kulikuwa na nywele pembeni, kulikuwa na jino, kulikuwa na vitu vingi vingi tofauti tofauti. Nikafungasha kile kifurushi, nikachukua usafiri wangu, nikapotea pale. Moja kwa moja nikawa nikatokea mpaka kwenye eneo la yule mzee. Nilipofika pale, nikawa nimeingia moja kwa moja mpaka nifika mlangoni pale, nikanena maneno yangu, maneno tofauti na yale niliyokuwa nikinena mara ya kwanza. Nikapotelea, nikaitokea ndani moja kwa moja mpaka pale, nikakuta yule mzee ameamka tayari, anajiandaa kwenda kazini asubuhi, ni alfajiri hiyo. Sasa yuko bafuni anaoga, mimi niko ndani kwake. Kwenye mlango wake pale mke wake amelala. Nikafungasha kile kifurushi kwa juu ya mlango, nikakiweka kile kifurushi, mimi nikaondoka. Yule mzee alitoka pale akaingia mpaka ndani. Alitoka bafuni akaingia ndani, akafunga mlango, kajiandaa vizuri, kamaliza kila kitu, mpaka akatoka akaelekea mpaka kazini kwake yule mzee. Sasa mimi nashangaa, hii kifurushi nimeambiwa nikilete ni cha nini? Kazi yake ni nini hiki kifurushi? Mimi sikujua, lakini hapo baadaye sasa nilikuja kugundua kwamba yule mzee kile kifurushi kilikuwa ni kifurushi ambacho kinamnyong'onyeza. Yule mzee alikuwaga ni mshirikina, ila sema ni wale wazee ambao ni wale watu ambao walijitambua. Ni mtu ambaye ameamua, mimi maisha yangu sasa naamua kuwa mshirikina mwema, sitaki kufanya mambo ya ovyo.
Kwa hiyo mimi nikawa nimepewa mission ya kwenda kumteketeza yule mzee. Basi yule mzee amekwenda kazini kwake, kaenda kafanya shughuli zake huko. Yule mzee alipoteza uhai akiwa amekaa kwenye ofisi yake, akapoteza maisha. Yule mzee alikuwa na kakibanda fulani kako center, alikuwa anauza miogo miogo, viazi, yani vyakula vya asili, viazi vitamu hivi, miogo miogo. Yule mzee alikuwa anauza magimbi magimbi, maboga, mamumunya, matango, yani vyakula ya asili alikuwa anauza yule mzee. Kwa wale wapita njia barabara ile wanaopita, wasafiri wale walikuwa wanapita wananunua pale wana. Sasa yule mzee alikufa amekaa kwenye kiti. Nilikuja kuonyeshwa maono usiku nimelala. Alikuja yule mbwa. Alivyokuja yule mbwa, mimi nimelala. Yaani kiukweli, ndugu mtazamaji, nisikufiche, kwa muda kipindi hicho mimi nilikuwa kama kichaa, naweza nikasema kama mweu, kwa sababu nilikuwa sieleweki vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya. Nilikuwa nafanya vitu kinyume na matakwa yangu, ni kama nashurutishwa hivi, yani nafosiwa. Basi yule mbwa baada ya kufika pale, akawa amesogea moja kwa moja mpaka karibu yangu, akawa amesogea moja kwa moja mpaka karibu yangu. Alivyosogea pale, yule mbwa akanitizama kwenye macho yangu kwa muda mrefu sana yani, na mimi nikamtizama kwenye macho yake kwa muda mrefu. Yani kuna maono nikayaona, naona taswira kwenye macho yule mbwa, naona picha yule, sura yule mzee. Mzee amelala, ameegemea shingo iko upande mmoja, amekaa kwenye kiti hivi, amekufa. Baadaye yule mbwa akatoa mlio fulani kama mbwa mnavyojuaga milio yao, akatoa kamlio fulani kama kakuhuzunisha, afu akaondoka. Sasa kile kitu mimi kikanifanya niwaze kidogo, hiki sana kitu gani tena hiki? Kitu gani tena hiki? Sasa baadaye palipokucha nikaa nimeamka. Nilipoamka nikaa nimekwenda moja kwa moja mpaka mtoni kule nilikokuwa nakwenda kwenye bustani yangu, nikaenda nikakaa huko, nikapoteza muda, njaa ikaniuma, nikatoka pale nikaingia moja kwa moja mpaka maeneo ya center center pale, nikaangaza angaza sehemu kuna mgahawa, nikaingia, chukua mfuko, nikapakua chakula kwenye sufuria, nikaweka nikaweka nikaweka. Mama ntilie hata anioni. Na huyo mama ntilie mwenyewe alikuwa anatumia nguvu za giza kufanya biashara yake, kwa sababu yeye alikuwa anaamini kwamba anatumia nguvu za giza, lakini nahisi mganga wake alikuwa anamdanganya. Sababu kama mimi nilifika pale na kuniona, na yule mama alikuwa amening'iniza kwenye mlango wake ilizi ambayo haionekani, yani watu sijui walikuwa hawaioni, sijui walikuwa wanaiona pengine, au walikuwa wanachukulia kawaida. Huku kaning'iniza kamdoli, kaweka ni tu vitu vitu tu ishara fulani, lakini zile ilikuwa ni dawa. Alafu yeye pia amevaa bangili fulani kwenye mkono wake na rangi ya gold. Basi nilivyoingia nikapakua zangu chakula nikaweka kwenye mfuko, mimi nikaondoka. Muondoka nikarudi mpaka mazingira yangu nilikuwa nakaa pale nyumbani, nikaketi. Jioni ikafika, yani mimi nilikuwa ni mtu wa kukaa kaa, yani mazingira kama kichaa. Ilipofika usiku, kuna kimbembe kilikuja siku hiyo, nakumbuka kiliniletea shida. Nilikuwa nimeketi pale pale chini ya mti. Sasa nimeketi pale chini ya mti, nikasikia sauti inazungumza ikiniamrisha, hiyo hiyo sauti ambayo inaniamrishaga ikaniambia kwamba mpangaji aliyepanga kwenye nyumba ambayo unaishi wewe anatakiwa auawe, tunataka umuue huyo mzee. Nikaambia siwezi kufanya mauaji kwa huyo mzee, mimi sio mjinga kuniona nimekaa hapa nje kwake mpaka leo hii, sitaki kumwingilia na kumfurusha ndani kwangu, na maana yangu. Ile sauti ikaniambia kwamba huna maana yoyote wala hauna kitu chochote cha msingi sana ambacho unaweza ukakifanya sisi ukatufurahisha sisi, au inabidi ufuate kile ambacho sisi tunakwambia. Basi Sasa baada ya kuniambia ile sauti vile, nikawaza, yaani huyu mzee ni muue, mzee wa watu ana hatia, toe maisha yake. Huwezi amini ndugu mtazamaji, pale pale ile sauti ambayo mimi ilikuwaga ikinipa oda na ikinishurutisha vitu ilijitokeza pale pale. Muonekano alikuja yule bwana, ana kipara, alafu meno yake ni marefu, ana meno marefu, alafu mdomo wake yani anavyoongea anarusharusha vitu. Yani unajua mtu binadamu kawaida akiongea akiwa na udhaifu fulani anakuwaga anaongea anarusha mate. Sasa yule kiumbe alikuwa akiongea anarusha damu, anaongea yani baada ya kurukaruka mate pale kwenye mdomo wake zinaruka ni damu, yani ni muda wote yeye anatoa toa damu kwenye mdomo wake. Akaniambia kwamba unaniona mimi niliwahi kupitia maisha kama ya kwako, leo hii ninapitia hii adhabu, lakini nimeshaipokea hii adhabu kama ndo maisha yangu. Kwa hivyo sasa ninakuamuru, huyu mzee anayeishi kwenye hii nyumba unatakiwa kumuua yeye na familia yake. Yule kiumbe anaongea na mimi sasa, akajitokeza, si sauti tena nasikiliza hapo. Nimesimama, ikabidi sasa niwaite wale viumbe na shangani nawaita wale viumbe, wale viumbe hawanisikii wala hawaonekani. Yule kiumbe akacheka, akicheka yani ulimi wake ni damu tu, meno yake yenyewe ni marefu hapo ni damu tu. Yule kiumbe ananiambia, mimi nimepitia adhabu kali sana, ninachokuambia ukifanya inabidi unakifanya, kwa sababu ukitekeleza yale ambayo mimi nakwambia na mimi ndo nitapata uhuru wangu. Nikamwambia, kwa hiyo wewe unataka upate uhuru kupitia mimi, nifanye matendo ya ovyo upate uhuru wako. Kukawa na utofauti kwenye lugha hapo sasa, tukawa tunagongana, yani huyu anaongea hiki na mimi naongea hiki, yake ongea kile na mimi namjibu hiki. Mimi sitaki, yani niforce nimuue yule mzee na familia yake, ile nyumba yangu mimi niendelee kuishi pale. Mimi sitaki kumuua yule mzee kwa sababu naona ni mzee ambaye hana hatia yoyote. Yule kiumbe alininyoshea kidole, kikatoka kitu fulani kama mwangaza mweupe, kikanizunguka, nikaa kama vile niko ndani ya yai. Nilivyonena maneno yangu fulani kwa ajili ya kujitoa pale ilishindikana. Ule ulikuwa ni mtego, alinikamata. Sasa akaingia mwenyewe mule ndani. Alivyoingia mule ndani yule kiumbe alichukua muda kidogo, afu baadaye akatoka. Alivyotoka akaniambia, mimi nimeshamuua mzee na familia yake yote, ila itahesabika wewe ndo uliyefanya nini? Wewe ndo uliyefanya mauaji. Nikamwambia, kivipi sasa itahesabika mimi nimefanya mauaji wakati kuua umeua wewe? Yule kiumbe akaniambia kwamba oda ya kiumbe aliyepewa, yani kiumbe aliyepewa mamlaka ya kufanya mauaji kwenye kijiji hiki cha Bariadi na anga hii ya Bariadi ni wewe hapo. Kwa hivyo mauaji yoyote yanayotokea kinyume na kawaida, mauaji yanayotokea kwa njia ya kishirikina, kule makao makuu wanajua wewe ndio unayefanya mauaji hayo. Nikamwambia hapana, hutakiwi kunifanyia hivyo. Yule kiumbe akaniambia ni mtu, ila namuita kiumbe kwa sababu ni lijitu la ovyo ovyo, yani muonekano wake ni ovyo. Akaniambia kwamba kuanzia sasa wewe utakuwa kifungoni, kazi hii nitaifanya mimi, lakini itahesabika wewe ndio uliyeifanya kazi hii. Kivipi? Nikamwambia usinifanyie hivyo, naomba unipatie uhuru wangu. Yule kiumbe alinena maneno fulani, nikapotea pale, nikajikuta sehemu fulani kwenye, yani niko katikati ya, ni kama kwenye pango, yani ni kwenye kiza fulani, kwenye, yani nikiangalia naona kama vile niko kwenye kuta fulani ni ndefu, zile kuta hazina mwisho, yani ndefu hazina mwisho, yani unaona ni kuta inaenda, ni kama unaona kule juu kwenye mawingu imeenda, hiyo kuta imeenda mpaka kwenye mawingu kule, ikaingia kwenye mawingu, inaendeleaga tu yani. Akawa amenifunga sehemu ya vile, zile kuta zilikuwa ni kuta tatu, kuta tatu tu, lakini zile kuta sasa pembezoni ambamo kuna upenyo wa kupita, kulikuwa na vitu kama radi vinapita pita, kuna shoti. Kwa hiyo siwezi nikafanya kitu chochote kile kivyovyote vile, nimefungwa pale. Nikajikuta nimeingiwa na udhaifu kabisa, yani udhaifu wa kibinadamu, mpaka nikaanza kulia sasa machozi, yani kwa mara ya kwanza nalia sasa machozi, najuta hiki kitu, kwa nini niliupendaga ushirikina eh? Aliyeniambiaga niupende ushirikina nianze kulipa visasi ni nani?
Mpaka unajikuta kwenye shida kama hii. Sasa wakati niko mule ndani, yule kiumbe alikuja akatokea, akaniambia, maisha yako wewe utafungwa hapa kama mimi nilivyokuwa nimefungwa, kwa sababu wewe umeshindwa kutekeleza kile unachotakiwa ukifanya. Sasa wewe ndo ninakufunga hapa, mimi nachukua nafasi yako. Yule kiumbe alipiga hatua kadhaa kutoka nje. Alipokuja kugeuka, nilivyomwangalia, alichukua taswira yangu, akafanana na mimi kila kitu, alafu akapotea. Ina maana huyo kiumbe alirudi kule Bariadi kwa ajili ya kwenda kufanya kile ambacho nataka kukifanya. Mimi sikujua ni nini. Sasa siku hiyo nikawa nimefungwa mule, hiyo siku ikawa imepita mpaka usiku. Usiku unaingia kabisa, unauona usiku. Mchana ukifika unaona kabisa mchana, na jua juu, ukiangalia juu jua unaliona, lakini tatu ambazo hizo kuta ziko kama minara hivi. Hizo kuta zina shoti. Yaani anayekuja hata kukusaidia pale ni mtu maalum ambaye ana uwezo na anajua nguvu ya pale ni nguvu ya aina gani na ni nguvu ya ushirikina wa wapi iliyowekwa pale, ndo anayeweza kuja kuingia pale na kukutoa. Sasa natokaje? Na tayari mimi ni dhaifu. Wakati niko pale, usiku ulivyofika, moja kati ya ile kuta sasa ikatokeza mwanga fulani mweupe, ikaja kitu kama screen hivi, kinanionyesha yule bwana amekaa chini kwenye mji wa mtu, kwenye uwanja, amemlaza mtu, anamla, amechukua moyo, anakula moyo wa yule mtu, amemchana chana tumbo, yani ule utumbo anauchezea chezea, alafu linacheka, yani linaniangalia huku linacheka, yani ile ujumbe wa ile screen aliutuma yeye, alafu yupo kwenye muonekano wa kwangu mimi, yani ninajiona mimi ndo ninakula mioyo ya watu, ninapasua pasua watu matumbo yao, yani ninafanya mauaji ya ovyo. Kile kitu kiukweli kiliniuma, nilifunika macho, sikutaka hata kuangalia. Anacheka, ile sauti yake anayocheka kule naisikia mimi huku, ila kwa wale waliokuwa kule walikuwa hawasikii. Watu waliokuwa mazingira hayo, kama ulikuwa na majirani mazingira hayo, ina maana walikuwa hawasikii kitu chochote, ila mimi tu huku ndo ninayepata hizo taarifa. Ujumbe wote anachokifanya yeye kule yule jamaa, mimi huku ndo napata taarifa. Basi hiyo siku ikawa imepita, niko nalia tu mule ndani. Siku moja niko mule ndani, siku zilikwenda, yale matukio alikuwa hayafanyi kila siku. Siku zilikwenda nikiwa mule ndani, sili chakula cha aina yoyote, sinywi maji ya aina yoyote, situmii kitu cha aina yeyote, ila nilikuwa ninaishi. Sisi njaa, sisi kiu, sisi kitu chochote, ila tu ule upweke niliokuwa ninao mule ndani ilikuwa ni adhabu tosha. Alafu nilikuwa tayari nimeshaondolewa ile hali yangu ya ule ushirikina, alikuwa ameshaichukua haifunga, kwa sababu mule penyewe nimefungwa kichawi. Sasa ule udhaifu wa kibinadamu sasa, ila alinitengeneza tu mazingira ya kutokuhisi njaa sio na nini, kwa sababu alijua hawezi kunilisha kila siku. Ule upweke tu, ndugu mtazamaji, ni hatari sana. Na matendo ambayo nilikuwa nikiyaona alikuwa akiyafanya yule jamaa ilikuwa ni mateso tosha. Sasa siku moja niko mule usiku huo nimelala, nimejiegesha chini pale nimelala, nikasikia nimeguswa. Nilivyoshtuka najiona ni mimi ambaye ndo lile jamaa sasa likiumbe limekuja likaniambia kwamba umeshindwa kutekeleza yale niliyokuambia, ungekuwa unaishi kwa amani tu. Sisi tunaishi kwa kufungwa, tunafungiwa sehemu, hatupati uhuru, lakini wewe unaishi kwa uhuru binadamu, una uwezo wa kuzunguka, una uwezo wa kupewa kazi na ukaitekeleza, alafu unashindwa kufanya hiyo kazi. Kwa nini? Na sisi tunapenda maisha ya kuishi kwa uhuru kama nyinyi binadamu. Kwa hiyo wewe utaishi hapa mpaka pale ambapo mimi nitamaliza kazi ambayo ulikuwa unatakiwa kuifanya huko. Roho za watu ambazo zilikuwa zinatakiwa ziondoke duniani, ubaya wote uliokuwa unatakiwa ufanye ili kumfurahisha baba, mimi naenda kuufanya. Sasa wewe unafungwa hapa maisha yako yote mpaka pale mimi nitakapomaliza kazi. Sasa maisha yangu yote mpaka lini? Akaniambia wewe utakiwa kujua ni mpaka lini. Wewe utaishi hapa, ukija kutolewa hapa ujue ndo siku yako kutoka imefika, ni bahati yako. Yule bwana alipotea pale.
Nikaa nimeketi sasa pale nikafikiria vitu vingi, nikajikuta nawaza mambo mengi, yani kuanzia kupoteza yani wazazi, yani kupoteza mama kipindi kile, baba naye akauawaga na yeye, yani vitu tu, yani maisha yangu yalikuwa ni maisha ya misukosuko tu, yani mimi kwanza nikiwa mdogo, yani maisha ya misukosuko. Nikaona kweli hii njia itakuwa ni mimi mwenyewe ndo nilichagua. Pengine nisingechagua hii njia nisingefikia huku kote. Leo hii mimi binadamu kweli nakuja kufungwa kwenye gereza la kichawi hivi? Yaani niko na hali ya kibinadamu na nafungwa kwenye gereza la kichawi. Sasa wakati niko najishauri, naongea sasa hapo mwenyewe kimoyomoyo. Najishauri shauri, nikasikia sauti ya yule bwana ananiambia, wewe hapo ni mdhaifu, ila usijichukulie kwamba ni binadamu wa kawaida.